Yaani haya ni mapito tu, na wala sikati tamaa, siogopi chochote, sitishiwi na lolote. Anayenitisha ni Mungu tu. Lakini ukienda kwenye hiyo level ya kata, sasa ndio naenda kwenye changamoto ya afya sasa. Tuliweza kushawishi, tunawaita mgambo, wale walinzi shirikishi au jeshi la wananchi, waliweza kutusaidia kukusanya mawe kwa gharama zetu kidogo, kwa nguvu zao nyingi. Tukaweza kuomba wadau mbalimbali nikiwemo na mimi kuanza kupata hizo simenti, kuanza kuweka ule msingi kwenye kituo cha afya ambacho sisi Igurusi kile kituo cha afya ukikiangalia ni kama zahanati. Tuliweza kuombea mbele ya waziri mwenye dhamana kwamba sisi hapa kituo cha afya hatunacho. Kituo cha afya kiko Utengule, kipo Chimala, lakini Chimala na chenyewe kuna hospitali ya misheni. Kwa wenzetu hapa kwenda kule ni gharama. Kwa hiyo tunaomba kituo cha afya. Waliahidi kwamba watatusaidia, lakini tunaamini mama anaona jinsi ambavyo tunapata shida Igurusi. Watu wanaichukulia Igurusi kama vile ni mjini, lakini kwenda Inyala, nilipeleka mzazi mwezi wa 9. Maneno niliyopata kwa wale manesi ni ya kulalamika kwamba Igurusi wazazi wengi wanakuja hapa. Kwa hiyo tukaweza si hapa kuanzisha chumba cha mama na mtoto kwa ajili ya kujifungulia. Tumefikia hatua ya nani ya kuweka msingi tu. Alikuja DMO akaangalia, mkurugenzi akaangalia, wametuahidi. Tunaamini bajeti hii sasa inaenda kutema, hii tunaenda kuiombea. Tunaamini inaenda kutema kwa nguvu za Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameshakuwa akitoa pesa za afya sana. Kwa maana hiyo tunaamini na sisi tutakuwa na wodi ya mama na mtoto, lakini tutakuwa na kituo cha afya chenye hadhi. Maeneo tunao ya kutosha, hata ikiwa nje ya pale, wenye viti wana maeneo kwenye maeneo yao huko ya kutosha, tunaweza tukapata kituo cha afya. Yaani waandishi wa habari nikiwaambia Igurusi kuhusu afya, mama na mtoto wanapopata shida, watu wengine wanapopata shida. Sio muda mrefu nilihangaika na mama mmoja ambaye alikuwa na kansa iko nje ya ziwa inataka kuingia ndani ya moyo. Kila kienda pale kwenye ile huduma hakuna vifaa vinavyoweza kumhudumia. Kwa hiyo ni kwenda rufaa, ni kwenda Muhimbili, ni kwenda, yaani kuna vitu ambavyo mtu anaweza kachukulia mbona Igurusi ni mjini. Ni rahisi kwenda Chimala, ni rahisi kweli kwenda Rujewa kilomita zaidi ya 70. Kwa mtu wa kawaida ni ngumu. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kusema kituo cha afya hapa hatunacho, kilichopo hakikidhi idadi ya watu imeshakuwa kubwa, maradhi yamekuwa mengi.